Sasa siku hiyo tukaenda Watanzania tukakutana wengi, alafu mimi sasa kama hivyo tumepiga piga hela zetu. Kwa hiyo tulivyoingia mle ndani, Watanzania kama kawaida wakishalewa tu zinaanza mambo mengine, kaanza fujo, huyu kachukua hili kamrushia huyu, kamchukua kachukua huku. Kwa hiyo zikaanza fujo za ajabu kiasi kwamba kuna watu walichukua viti vile wakatupa kwenye, nadhani unajua mahoteli makubwa, mabaa makubwa ni vioo ndani, yani vina vioo nje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kioo tu ambacho kiko hapa. Humu ndani kunakuwa na sound proof, mziki mkubwa, mambo mengine yote, bia na mengine yote mnayatumia huko, lakini nje ni haisikiki na pia hamuonekani kwa sababu inakuwa ni tinted vile vile.
Mm. Haisikiki.
Basi kapigwa kile kioo, kioo kilishuka chote, kushuka wabongo pale, ikabidi kila mmoja akala kona kivyake. Tatizo likaja kujenga yule Mnigeria baada ya kujua kwamba sasa hawa wabongo ndo wamenifanyia hivi, hakuwa na msamaha kwa wabongo, akaanza kututafuta tafuta mtu mmoja mmoja katika wale wabongo wote tuliokuwa pale, tukakimbia kutoka kule nini Blafu, wote kila mtu kivyake. Basi yule bwana kwa sababu ana mbongo ambaye ndo rafiki yake yule tuliokuambia alotupeleka connection ya pale, ikabidi awe anamtumia yule mbongo kutupata sisi wabongo wengine.
Kuwapata bongo wengine.
Kwa hiyo juu ya kwamba alikuwa anatutumia, anamtumia yule kututafuta sisi, lakini tulijificha, kila mmoja alikwenda kivyake. Umeona?
Mm.
Huyu akawa anakaa huku, mimi tena pale nini Bria pale nikaona hapa hapana, nikawa natoka pale nikawa naenda, tukawa tunakaa sehemu moja ilikuwa inaitwa nini Inanda location ya Wazulu. Tuliama kabisa pale mjini Inanda, lakini wakati huo nishaweza kuikomboa ile nini Opel Kadett, tukawa nayo. Sasa siku hiyo tumekwenda zetu kwenye disco, sijui ilikuwa ni balaa gani lilikuwepo. Ni kwa mimi na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim, ni marehemu sasa hivi Ibrahim, yeye ni mtoto wa Kigogo hapo, umeona? Katoka na marehemu Ibra tukaenda disco. Kufika pale disco, yule Ibra na mimi tunakunywa tunakunywa, sijui ilikuwaje, mara namuona Ibra kuna watu wamemkamata wanakwenda naye nje pale kwenye nini reception. Nikasema nani wale, hebu ngoja nifuate, siwezi nikakubali mtu rafiki yangu nimekuja naye iwe. Nikashuka na mimi kumfuata. Kufika pale reception akawa anatolewa nje. Kutolewa nje kule anakutana na mabouncer.
Mm.
Mabouncer nao wanamsukuma nje. Kusukuma nje pale tunakutana na mijitu ambayo ile ile tuliyoikimbia kule kwenye nini, kwa yule Mnigeria aliyokuwa, umeona, tumemvunjia kioo.
Mm. Mmevunja kioo kile. Mm.
Bwana yule jamaa alituchukua tia ndani ya gari yule Ibra na mimi niliokuwa na shauti shauti, wekewa bastola tu za kichwa, nikaingia kwenye gari.
Mm. Mm.
Kachukuliwa moja kwa moja mpaka kwenye msitu mmoja mnene.
Mm.
Ule msitu ulikuwa huko nje kidogo ya Bluff. Tukapelekwa moja kwa moja, kaambiwa haya, simameni hapa. Kuangalia namuona yule mbongo, namuona na wale nini wale wa Nigeria, yule Nigeria yupo yule ambaye ndo mwenye ile hoteli yake, kwenye ile mwenye baa yake, alafu na wengine wazuru kama watatu. Wakatushusha wakatuweka mbele hapo, alafu akasema, wakatuuliza maswali nini, mnajua nyinyi mlichokifanya? Kaambia ndio. Hatujui sisi, kwanza mmetuchukua kwa sababu gani? Akasema mnakumbuka mlivunja kioo kwenye baa fulani?
Mm.
Kaambia sisi wewe ulituona hapa. Kaambia usijifanye mjanja. Unamjua huyu? Kaambia namjua. Ah, basi kama unamjua huyu hapa, anajua kwamba mlikuwepo kwenye matukio haya. Cha maana hiyo sasa sisi hatuna mengi, nyie kimbieni nendeni.
Mm.
Ah, kuangalia kimbieni nendeni. Tuko mbele hapo tumesimama. Mimi naangaliana na Ibrahim. Ibrahim ananiambia vipi? Nikaambia ah, wewe tutakimbiaje? Hebu angalia hawa watu wameshika bastola. Kimbieni, nawaambia hamtaki kusikia.
Umeona? Kakoki bastola akapiga chini pale kwenye miguu. Kupiga chini pale mimi nikaona isiwe tabu. Kageuka tukaanza kukimbia sasa. Ile kimbia kimbia kimbia, Mwenyezi Mungu kama alininyoshea. Mimi nilikuwa nakimbia, lakini nilikuwa nakimbia ile kama zigizaga fulani yani, kama zigizaga ile kwenda hivi unarudi huku na kwenda hivi kama Mungu tu alinipeleka, kwa sababu nilikuwa nakwepa kwepa vitu sijui hata sielewi ilikuwaje.
Yaani kimsumeno msumeno fulani kwenda hivi ile. Mm.
Basi katika zile mbio nasikia chau, nimepita, nimepita. Kidogo nimekwenda mpaka kwenye kona fulani hivi ya fence, ilikuwa fence ya hizi nini wanaita hizi mashine transformer za umeme zilikuwa nyingi, ziko sehemu nini pale porini, lakini ilikuwa imezungushiwa fence, ina maana ni eneo la TANESCO, ndio tuite ndio TANESCO ya kwao au sio TANESCO ya kwetu.
Mm. Porini pale. Mm. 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 Sio TANESCO ya kwetu. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la TANESCO ambalo limezungushiwa fence ile. Kwa hiyo mimi nilivyoikamata ile kona ile ya pale kwenye ile nini, sikuuliza, nikakimbia moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kukimbia nikakuta kuna mti pembeni, nikapanda nikajiatupa ndani ya fence ya ile nini zile TANESCO.
Mm. Mm.
Huku nyuma nasikia mama nakufa, baba mama nakufa.
Ndio mwenzako Ibra.
Mimi kuingia tu kwenye ile transformer mbele, nikakaa chini kwenye ile fence, mara nasikia king'ora sasa cha ile nini ile pale TANESCO, kwa sababu nimeingia kwenye mazingira ambayo ni trespass, hayatakiwi.
Cha TANESCO. Hayatakiwi
Naona joto, yani kama vile kuna wevu ambazo zinatoka za nguvu, kwa sababu zile transformer ni transformer kubwa sana, zina nguvu, zina wevu ambazo zinakufanya hata we mwenyewe unapata baadhi ya, yani una sense kwamba hapa nilipoingia niko kwenye danger zone.
kwenye wale transformer zile. Mm.
Umeona? Kweli ilivyopiga ile nini, mara naona ma security wanatoka na mafundi wale wa pale TANESCO wanatoka huku wanakuja eneo lile lile, kwa sababu wale sio, kuna kamera mle ndani wanaona kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo wakaja mpaka pale, kuja mpaka pale wakaniita njoo. Nilipotoka mpaka pale wakaniambia njoo, umefuata nini huku? Nikaambia sisi tulikuwa tunakimbizwa huko nje, kuna watu wanataka kutuua. Kwa hiyo hii hapa ni nimejisalimisha baada ya kuona hali iliyokuwepo, nikapanda kwenye mti ndio nikatua hivi. Wakasema tumesikia risasi huko nje, njoo huko chini ya usalama hapa. Nikachukua nikapelekwa kule kwenye ofisi zao. Wakatoka wakaenda nyuma baada ya kuwaelezea nini. Kwenda nyuma wanarudi na matukio, wananiambia bwana, kuna kijana mmoja amefariki, tumemkuta nje.
Mmoja
Basi nikajua ni Ibrahim tu.
ukajua Ibra ashafariki tayari.
Nilijua tayari kashafariki. Basi wakaja huku wakapiga simu polisi, wakaja wakachukua ile maiti kule, na mimi wakaja wakanichukua vile vile.
Mm.
Nikachukuliwa kama kwenda kutoa maelezo polisi. Unajua polisi hawana dogo. Kwa hiyo walivyonichukua kutoka kwa wale jamaa ma security, nikapelekwa moja kwa moja mpaka ilikuwa ni Stenga pale pale police station.
Mm. Mm. Mm.
Umbilo police station. Umeona, nikapelekwa Umbilo police station, nikachukuliwa maelezo, nikatiwa ndani. Lakini kutiwa ndani sio kwa sababu ya nini? Ya mauaji.
Mm.
Sema nilitiwa ndani kwa usalama wangu mimi mwenyewe, baada ya maelezo kwamba sisi tulikamatwa na tulichukuliwa pale. Wakaenda kuchukua maelezo na kule kwenye disco kwa wale mabouncer ambao waliweza kututoa sisi nje na kutukabidhi kwenye ile gari.
Mm.
Ina maana walichukuliwa kama ni suspect, nao pia walichukuliwa wakapelekwa pale. Kwa hiyo mimi nilikuwepo kama witness mmoja ambaye nilikuwepo kwenye ile tukio.
Tukio.
Umeona? Basi kesi ikawa inaendelea, mimi niko chini ya ulinzi wa polisi. Mwisho wake wakaja ndugu zangu wakaambia, basi sisi tuko naye na tutaendelea kumwekea ulinzi, lakini mwacheni kesi itakapokuwa inaendelea tutakuwa tunahudhuria kwenye kesi. Basi kweli wale polisi wakasaini pale, nikatoka, nikapata release. Katoka nikarudi, wabongo wakanichukua, nikaenda moja kwa moja mpaka Newland West. Kufika Newland West, mdogo wangu, mke wangu ananiambia, bwana, hiyo kesi unaenda achana nayo. Ukisema ujipendekeze sana kwenye hiyo kesi, utachukua raundi.
Na watu watakuvizia na watakuja kutusababishia sisi majanga, kwa sababu unaonekana ni mtandao mkubwa. Na yule Mnigeria mpaka hivyo bado alikuwa hajakamatwa, wale mbongo yule alikuwa hajakamatwa, bado polisi wanafuatilia. Nikarudi huku tena, wabongo akasema basi wewe iache, iache kama ilivyo. Tukafanya maziko, akazikwa Ibra, alizikwa kule kule, tulizika wenyewe. Alafu sasa kikawa kisasi. Akasema yule mwenye disco pale, yule mwenye baa yake hatofungua baa.
Mm. Mm.
Wabongo sasa akasema hatoifungua hiyo baa, sikamuua ndugu yetu, hatofungua ile baa yake. Alafu yule mbongo aliyesaidiana na huyu Mnigeria kutuua sisi, tutamtafuta na tutajua vipi. Bwana kweli ilikwenda ikakaa ikakaa kama wiki tu, kama wiki hivi. Kamata wiki, yule jamaa akakamata
Nigeria.
yule mnani mbongo, kaambiwa tuelekeze wapi kwa Wanigeria, yule Mnigeria aliyehusika kwenye mauaji ya Ibra.
Mbongo.
Oh, mimi sijui nini. Nikaja nikafatwa mimi, nikachukuliwa na gari, nikafatwa mimi, nikachukuliwa na gari moja kwa moja mpaka wapi?
Sauti kidogo.
Mpaka kule alipokuwepo yule bwana walipomweka, maana katekwa, afu kachukuliwa akawa chini ya mikono ya Watanzania, umeona? Alafu nikaja nikachukuliwa mimi nikapelekwa mpaka pale, kaniambia haya, ongea sasa Musti, huyu bwana ilikuwaje? Mimi ikabidi nieleze, huyu alikuwepo katika tukio, alikuwa amesimama nao na walikuwa watu kadhaa hivi na hivi, anajua huyo Mnigeria wake yuko wapi, na yote yaliyokuwepo alikuwa anashuhudia, mpaka kupigwa kwetu risasi huyu alikuwa anashuhudia yote.
Mm.
Mungu tu alinusuru mimi, ndio hivyo nimetoka. Basi akaambiwa, basi wewe si hutaki kutuonyesha huko kwa Mnigeria, utaona. Akachukuliwa yule bwana, akapelekwa Chaswes, makaburi ya Chaswes.
Mm. Mm.
Kaingizwa kwenye makaburi, ni msitu, makaburi yenyewe yako msituni, miti mingi, vichaka. Akapelekwa kwenye kichaka cha mwisho kule. Maana alivyofanywa yule mtu, siongei maneno mengi, maana alikatwa mikono, katwa mikono, katwa miguu, mpaka aonyeshe, na ni mbongo mwenzetu, mpaka aonyeshe.
Mm. Mm.
Mimi kusema kweli hata kuangalia, manake baada ya hapo mimi nilirudi tena kule, alafu baadaye nikaja kurudishwa kwenda kuona ni tukio gani ambalo lilikuwa linafanyika pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaja kaangalia bwana wewe, nikaambia jamani, mwacheni huyu mtu. Mwacheni. Akasema huyu hatumwachi, adhabu za kibichi unazijua, huyu kashatufanyia mambo ajabu, sisi wenyewe tunapigana na tunauana wenyewe kwa wenyewe, itakuwa huyu tumwache? Hatumuachi huyu. Watu kachukua mafuta taa wakapiga moto. Wakati huo yule kashatoa jibu kwamba yule Mnigeria yuko wapi. Umeona? Na Mzulu aloshughulika pale kwenye kupiga risasi alikuwa anakaa wapi? Akawaambia wabongo. Akatoka hapo ikawashwa gari, akaenda kuzingirwa kwenye nyumba yake. Ndani kuna mama yake, ndani kuna nani. Watu kufika kwanza wakadili na mama yake kumtoa, wanamkuta nje pale, akashikwa mama yake kwanza. Kushikwa mama yake akapelekwa ndani, alafu akaitwa yule bwana. Akaambia mama yako tunaye hapa, toka humo ndani ulipo. Yule bwana kuona mama yake kakamatwa, atoke mle ndani, ni Mzulu yule. Akatoka. Kutoka kuulizwa mbele ya mama yake, pigwa risasi tatu za kichwa. Watu wakatoka wakaondoka, anatafutwa Mnigeria. Mnigeria alikimbia na baka iacha. Alikimbia, aliacha kila kitu baada ya kuona matukio yalikuwa yanaendelea sasa kwa nani. Na ilikuwa fundisho hata kwa wale wazulu sasa kuwaonea wabongo, kwa sababu mbongo alikuwa anaweza akaenda akakaa baa akanywa akavuta, unaona mle mle baa tulikuwa tunakunywa pombe na tunasaga humo humo tunavuta. Yani ilikuwa ni maisha mabaya ambayo sio ya kibinadamu, na binadamu yote wa kawaida hafai hata kuishi maisha ya namna ile. Sio maisha mazuri kabisa. Na ni mtu unaweza ukawa na tamaa ya kusema kwamba bwana niende na mimi nikahangaike nifanye hivi, lakini maisha hayo sio maisha mazuri kabisa, ni maisha ya tabu. Watu wanataabika, mtu unaenda, Mungu atusamee, mimi nakwambia. Maanake unageuka kuwa shetani na mambo mengine ya kishetani unaopitia mle, unasema sawa, hata kama sijatia mkono wangu kwenye kumkata huyu, kumpiga au kumuua huyu, lakini si nimeona na nilikuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani.
Kwa nini sikufanya? Unajua nafsi nazo sometimes inajisuta.
Inajisuta. Mm.
Kwa nini sikufanya hivi? Lakini unaona ni jambo ambalo limeshatokea na maisha yenyewe yalikuwa ni yako vile.
Mm.
Ndio maana tunakwenda na kujiona kwamba tunajilaumu kwa hatua tunazokuwa tunapita, hasa za madawa. Hatua ni mbaya, tunapitia kwenye majanga na matukio ambayo sio ya kibinadamu, kwa sababu hata roho yako inabadilika, unakuwa zaidi hata ya shetani. Hasa unapokuwa umevuta alafu unaangalia mambo mengine na matukio unayofanya, wewe unajiona uko right, lakini hauko right. Yale matukio unayofanya ni mabaya zaidi. Unaona? Yana uwezo wa kukusababishia kifo au yakasababisha vifo kwa wenzako, au wewe mwenyewe ukajikuta umepata ulemavu wa kudumu ndani ya maisha.
Mm.
Lakini sisi tulikuwa tuangalii hayo, unaona, ndani ya maisha. Kwa hiyo basi ikawa amani kwa kipindi kile tena, kwa sababu yule Mnigeria alikuwa ameshakimbia. Kwa hiyo